Naam, haujambo na karibu katika Daily News Digital magazetini leo ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Jina langu ni Bosha Nyanje na karibu upate kujua machache tu kati ya mengi ambayo yameandikwa katika magazeti yetu ya siku ya leo, gazeti la HabariLeo na gazeti lako pendwa lugha ya Kiingereza, gazeti la Daily News. Na naanza moja kwa moja gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele, habari kubwa leo ni kupanda kushuka Kichere mpaka CAG. Wakati nyingine ni madini yazidi kuleta neema nchini na JWTZ yatafuna mfupa uliowashinda TBA. Hili ni jeshi la kujenga taifa JWTZ. Kingine kidato cha nne mitihani leo, kidato cha nne mitihani yao ya taifa leo katika shule mbalimbali nchi nzima. Pana mchezo wa burudani, Simba yarudi penyewe. Hii ni baada ya kutoa kichapo cha goli 4-0 mbele ya Mbeya City, vijana wa Mbeya hawa. Nyingine ni mkwasa wapa neno Dar es Salaam Young Africa na kambi Kili Queens yazidi kunoga. Hii ni kuelekea katika michuano ile ya challenge kwa wanawake ambayo mwaka huu inafanyika hapa nchini Tanzania. Gazeti la Daily News yenyewe habari kubwa leo ni bosi wa zamani TRA awa CAG mpya, wakati gazeti letu la Daily News leo linalo tathmini ya utekelezaji wa ahadi za rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Nyingine ni Afrika yaja na njia madhubuti kudhibiti ugaidi, wakati Tigo Zantel kuunganishwa. Kwa namna gani? Gazeti lako la Daily News na taarifa hii kiundani na kwa kina zaidi. Kupanda mchezo wa burudani, Simba hatari ya icharaza Mbeya City, wakati Dewji ataka mabadiliko ndani ya Simba na mashindano ya Kili Marathon yazinduliwa rasmi na Mwakyembe, wakati mwanamuziki Nandy aibeba Bongo Flava. Aibeba vipi? Gazeti lako la Daily News leo lina taarifa hii kiundani na kwa kina zaidi. Sasa kwa kufikia hapo tunafikia mwisho wa magazetini leo siku ya tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2019. Jina langu ni Bosha Nyanje na kwa niaba ya wenzangu wengine wote niseme asante na uwe na siku njema ya Jumatatu, uanze wiki yako salama kabisa. Siku njema, adios.